DCI Kasarani Police Station. Mr. Nderitu and Madam Lucy Mbithe Munyambo. Jana after nimewa expose, mliita my sister Kasarani leo morning. Na my sister vile alienda, Lucy ukajificha. Nderitu ndio alipatikana. Na akaambia sister yangu haezi ona mkubwa kwa sababu Lucy hayuko. Nderitu ukaambia sister yangu utaenda kushika William but upewe time. Ni kubuy mnataka kubuy time kwa sababu najua already mlikula pesa 100K mlikula. Si hata better mngechukua huyo William anilipe pesa yangu 300K, mchukue 100K mniwachie 200K kwa sababu hiyo pesa ni mimi nilisweat. Sasa mliachilia William, mkakula pesa, mkapea William nguvu ya hata nikimuongelesha nimuulize about my money ananitusi, ananiambia yeye ni mwanaume. Lucy Mbithe Munyambo, wakati mliachilia huyu William, immediately aliingia WhatsApp na akanipigia simu. Ilikuwa around 9 hapo. Aliniambia yeye ni mwanaume. He ended that call and what followed ni M-Pesa text yenye ilikuwa ni yeye amekutumia 22,100 at 8 something, the 8 the same day on 16th, that was on 16th January. Alikutumia 22,100. Lucy, ukumbuke vizuri sana wakati mlishika William, uliniambia William amesema ako na 100K. Na ukaniambia nisichukue hiyo pesa ikiwa nusu, nisifanye hiyo case ikuwe safe. Ulikuwa unaniambia hivyo kwa nini? Kwa sababu already ulikuwa umepangia hiyo 100K ndio mnahongwa nayo, mimi niende nikakufie kwetu. Na ni kweli, mkahongwa na 100K, mimi nikaenda nikakufia kwetu. Pesa ambayo nimehustle Saudia. Pesa ambayo mimi nilalanga saa 9 ya usiku nikioshea Mwarabu nyumba. Ni nyinyi mna enjoy saa hii. Mliachilia William na immediately akanitumia hiyo text na akaniambia yeye ni mwanaume, nifanye venye ninataka. Mmekula hiyo, mimi ni mtoto yatima, I'm an orphan. Mtakula lakini ya mwingine hamtakula.
Guys, nimefuatilia story ya huyu dem and kusema kweli nimejipata na mwaga machozi cause I have a question. Me as a Kenyan, kwa nini nafaa kulipa na, kwa nini as a Kenyan, kwa nini nalipa tax na bado nilipie gari ya serikali nikitaka kuitumia? Like nalipa tax like any other Kenyan, si ndio? Kwa nini niambiwe niekeshe gari ya mafuta 30,000? Huyu dem pesa ilitumwa wrong number and of course unaweza pata pesa yako Kenya ukituma wrong number. Kwanza ni rahisi sana siku hizi, alituma 300K zikaenda wrong number. Safaricom akamwambia pesa ishatolewa but enda kwa DCI. So dem akaenda kwa DCI Kasarani. Kwenda kwa DCI, DCI bado akamkula pesa na akamwambia nipee 30,000 ati station imetupea gari lakini ina mafuta, tuwekee mafuta ya 30K. Dem alikuwa anataka zile pesa so akakesha akapeana 30K. Kufika mahali after some few hours ama minutes, the DCI calls the lady again, anamwambia mahali huyu mtu ako na pesa zako ako, gari ya serikali haiwezi ingia pale, tutumie pesa tuchukue taxi. Okay, akatuma pesa hizo ni 40K. By then before niendelee, niko na swali. Why should I pay 40K to use government vehicle wakati naweza lipa 5K nitumie Uber? Why? Is that even making any sense? Gari ya serikali ambayo nalipia tax, nalipa tax, kwa nini nilipe 40K kutumia hiyo gari yet naweza lipa Uber? Ni promote msee fulani wa Uber, nilipe 5K ama 6K anipeleke mahali nataka kuenda. So dem akatuma pesa. Kufika kwa huyo mwenye alikuwa na pesa, DCI akamwambia huyu jamaa anasema amekula pesa, amebaki na 100,000, lakini usichukue hii 100,000, wacha tukuchukulie zote pamoja.
Juu ukikula hizi 100,000 utakuwa umerudisha kesi yako nyuma. So wachana na hizi 100,000, tuharakishe, tumuharakishe, tumshike, tumuharakishe atoe pesa zote. Dem akasema sawa. Kumbe yule DCI amepewa zile 100,000 akakanyangia kesi, amepewa kama ongo. Jamaa mwenye alikula pesa akaanza kutumia huyu dem messages akimwambia hakuna kitu utanifanyia, mi ni mwanaume, hata ndo hii transaction ya pesa nimetumia DCI leo, hakuna kitu utanifanyia, sijui nini. God, guys, kwani Kenya kumekuwaje? Why do people treat us like this? Hawa watu wanajuanga what we go through ndo tupate hizi pesa. Do they know what we go through? Mimi kama saa hii ni saa 9 inaelekea, like nimemaliza kazi late, naingia tunalale like for 2 hours ama 1 hour. Tuseme tu 2 hours, niamuke tena niendelee na kazi. And then kiDCI kimujinga kimeketi tu kwa kiti, kiti na ambayo imenunuliwa na pesa yenye nimetoa tax, nimelipia tax, hiyo kiti ibaiwe, anazunguka tu hapo anikule pesa. A lot of Kenyans in Gulf tumekuwa tukikuliwa pesa sana hadi kwa bank. Unaenda tu kwa DCI una report, unasema ndo hizi ma receipt, bank fulani imekula pesa yangu. These people will do nothing about it. Do they even know how we struggle to get the salary? Do they even, kwani watu wenye mko Kenya hamujiulizangi? Si hata siku moja Mungu awa, like Holy Spirit awanguze, mujiulize tu swali moja tu. Hawa wanawake wako Uarabuni wana surviving aje? Sisi wenye tuko kazi za nyumba. Sisi wenye tuko kazi za nyumba, like we have no permission to go outside. Tuko tu indoors. Tuko tu kwa nyumba tu kama kuku, hata si kuku. Tuko tu kwa nyumba. Mshajiuliza venye tuna surviving? Unajua kuishi kwa nyumba January to December venye inakuanga hard, but tunavumilia because tunahitaji hiyo pesa. Some of us here hata kutoka nje inakuanga gori ngumu, uko tu indoors from January to December. Yaani we uliona mwangaza tu sijui ukienda, unless ungonjeke ukipelekwa hospitali utaona jua ya nje. Manake unatupa takataka usiku, hauendi mahali, alafu mtu uko mahali unakula pesa ya mtu wako Uarabuni. Imagine mumelaaniwa. Kufanya kazi huku sometimes ni makelele, matusi, makelele, matusi. If sisi tunachoka kama binadamu, hatunanga off. Okay? Sometimes naweza kuwa na uchovu zangu plus usingizi, niangushe kikombe ya Mwarabu nivunje, bado nitailipa. I will pay for it. If nitaharibu kitu, I will pay. Na nitalipa cause nataka tu nikuwe na amani na nipate ile salary yangu. Lakini ikifika Kenya mtu anakuliwa pesa zake tu just because ulikuwa Uarabuni tutakukula pesa. Why? Hata DCI jameni, si mungeacha tu mwenye alikula pesa aende hivyo, lakini askari mwache. Unajua inaingililia uchungu mahali unasikia eti askari walikuwa involved, DCI alikuwa involved kukula zile pesa. Hiyo kitu inauma sana. Na ni mwanamke. Shame on you guys. No, mi nimesikia uchungu sana. Kama uko Gulf, hii story ukipatana nayo, share this story hadi udem apate pesa zake. To make hii story iende viral, sisi wenye tuko Uarabuni, hadi udem apate pesa zake. Sisi ndo tunajua struggles we go through ndo tupate hizi pesa. Okay? So only us wenye tunaweza elewa huyu dem. Mimi personally namuelewa complete. So sisi wenye tuko Uarabuni ndo tunaweza elewa huyu dem. Hakuna mtu mwingine. Cause ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. 300,000 plus 40,000 za kuweka eti gari ya serikali mafuta. Why are we paying tax if bado tunalipia kutumia gari ya serikali? Shame. Kenya sometimes, hii Kenya sometimes hata mtu anatamaningi tu hata uhame, sijui uende hata ukaishi na shetani kuzimu. Ah,